Kwa sasa ukizungumzia miongoni mwa wasanii ambao wana trend sana, basi utamzungumzia Konde Boy Harmonize kwamba ni moja kati ya wasanii ambao wana trend kutokana na kuachana na aliyekuwa mpenzi wake Posh Queen, na maneno yamekuwa mengi sana. Sasa Konde Boy hii leo ameibua jipya kwa kuandika kwamba "Just know that I'm getting married still with who, watch this, she most beautiful of course." Kwa hiyo anasema kwamba anakwenda kufunga ndoa hivi karibuni na mwanamke mmoja mzuri sana. Hicho ndicho alichokisema Konde Boy Harmonize kupitia Insta story yake ambako ameposti huo ujumbe akionyesha na picha ya pool hapo, akionekana pia yupo swimming, akisema "Just know that I'm getting married still with who, watch this, she is most beautiful of course." Kwa hiyo Harmonize yuko kwenye vichwa vya habari baada ya kuenea kwa taarifa kwamba ameachana na mpenzi wake Posh Queen. Tetesi zimezidi kushika kasi zikiwemo madai kwamba huenda Harmonize amerudiana na Kajala aliyewahi kuwa mpenzi wake wa zamani, na wengine wanadai kwamba huenda ameingia kwenye uhusiano mpya na Malaika aliyewahi kuwa mke wa Ricardo Momo. Kupitia Insta story yake hivi karibuni, Harmonize ameongeza utata zaidi kwa mashabiki baada ya kuandika kwamba "Just know that I'm getting married still with who, watch this, she most beautiful of course." Kauli hii imewaacha wengi na maswali kuhusu mwanamke anayetarajia kufunga naye ndoa. Hii sio mara ya kwanza kwa mwimbaji huyu ya Konde Boy kutangaza nia ya kuoa. Wacha tusubiri kuona kama itakamilika. Nimeona baadhi ya comments pia nyingi sana kwa Makonde. Huyu anasema kila dakika tunapokea news kuhusu yeye. Anasema Harmonize kukaa single hawezi kabisa, kaachwa hata wiki haijaisha anavyohaha kama ana mwaka yupo kwenye mahusiano. Anasema sasa hivi pusha wake mzigo unatoka saa ngapi? Anasema most beautiful of course, RP Kiingereza. Anasema Harmonize akiwaga single anakuwa kama amechanganyikiwa. Konde endelea kutuchanganya hivyo hivyo. Huyu hapa anasema huyu naye kila siku akosi drama za kishamba shamba tu. Anasema pasi me the weed I wanna say something. Anasema mbona Posh Queen ameachana naye na amepata mwanaume mwingine, mbona mnamuonea Makonde jamani? Anasema Makonde mshamba wa mademu, angalia mademu wake anataka kama gita kwenye level. Okay, sawa. Huyu hapa anasema Hamo akiachwa ndio anafikiria kuoa, ila akiwa na mwanamke nia ya kuoa inapotea. Anasema kuna siku 3 tangu tumeachana, yani juzi kwa mkia jana, yani hata wiki haijaisha. Kinachonisikitisha tayari ameshapata mke, inamaanisha alikuwa ananisaliti. Jamaa amenukuu mashairi anasema getting married no matter what. Anasema acheni kumpa airtime sana kwa mambo yake ya kijinga. Anasema hamna habari zingine, anasema mnapoteza muda kwa huyo. Kwa hiyo hicho ndicho alichoandika Konde Boy Harmonize kutokana na kile ambacho kinaendelea. Wasio comment, tuachie hapo. Usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment.